Hello guys, good evening. Good evening, si ndio? Good evening and welcome to my YouTube channel at Rizy P. Unajua hadi nimechanganyikiwa kupiga introduction actually. We were here in the morning, now we are back again because of the stress yenye Eric ametupatia. Daktari tulimwambia aje?
Yes, tulimwambia vizuri tutangaze nyumba yake, yani tutengeneze nyumba, alikataa.
Manze, aliambiwa nyumba itakazwe akaanza kusumbua. Na usikie tumeambiwa emergency imepatikana.
Sasa unajua makosa nilifanyika, nilimwambia sikukuwa nafaa nitoke kama sijatengeneza sister yake.
Iko sawa?
Sasa kwa vile unajua wewe ndio unaninia au unasikia kama sister yake kuna shida.
Imagine guys, daktari akikwambia kitu sikiza. Unaona sasa vitu, hebu tuende.
Yeah.
Hizi ndio mambo mimi siwezi taka. Mtu akiambiwa sikiza usikize.
Unajua hiyo ndio maana sasa hizi vitu zinafanyika. Ile ya kwanza ilifanyika, sasa ingekuwa tungesaidia sister yake ama ningemtengeneza.
Si ndio? Ama tungekuwa tumemaliza. Ona daktari. Unaona? Director, can you see? Hii ni damu.
Hiyo ni damu.
Eric.
Well done,
Ay. Director, can you see?
well done. Umefanya poa kuja.
Ay. Eric, nini imehappen?
It's a long, long, long story. Nilikuwa tu nimetoka
Usifocus sana kwa hiyo damu itatuharibia account. Nini imehappen?
Nilikuwa nimesema acha nitoke kwanza kidogo. I go ndio nitafute nini hizi mastuffs nimalize renovation ya nyumba.
Okay.
Lakini venye tu nilitoka, like nilitoka asubuhi. Nikiwa tu kwenye hizo harakati bado then my
Ile time tulitoka na wewe ulitoka.
hey, venye mlitoka mi nilitoka.
Okay. Okay.
Kukakaa sister yangu ananipigia simu, hata hawezi kuongea. So I just came rushing.
Nini imehappen?
Kukuja napata madamu kwa nyumba, kisu iko hapo, nikamrush hospitali, damu.
Madam gani? Oh, damu.
Napata ameniambia amepigwa. Hmm? The daktari aliniambia tu hawatarudi.
Nikuulize, nini imehappen?
Vile mlienda, sasa si bro aliniacha. Akakuja, akanikuta hapa kwa nyumba, akaniuliza nafanya nini. Sasa mi kwenda kumjibu, akaingia kitchen. Akaingia kitchen, akatoka na kisu.
Nani akaingia?
Bibi ya bro.
Alikwambia reason ni gani alikuwa anakupigia?
Ati juu niko huku, sifai kukua huku kwake. Akakuja, akanipiga, akaingia kitchen ndo akachukua kisu. Akaanza kunithreaten, mi kumkataza. Ndo akanifanyia hivi.
Daktari alikwambia aje?
Yeah, I truly apologize, daktari.
No. Uliambiwa aje Eric?
Hmm? Ilikuwa atakase nyumba.
Sasa na mbona unaona?
That's why, Rizy P,
Na si alikwambia nafaa atakaze ndio wao watu wasirudi tena.
that's why nime apologize kwa daktari. Cause if tungetakasa hii nyumba.
Imagine hii mess yote. Last time mess ilikuwa yako. Today mess imekuwa yako. Kwani daktari ataachana na wewe?
Ndio maana nilikwambia saa zile Liz, mimi nitachoka na yeye.
Manze.
Ah, hapana daktari, usichoke.
Alafu unajua vizuri sister yako sikuwa nimemtengeneza. Umenitoa hadi kama hata sijatengeneza sister yako.
Nataka tu mtakase daktari, afu pia tutakase hii nyumba tu.
Lakini unajua next time if you are going to do such a thing, walai I promise mimi naachana na kazi yako.
Mwamoshe saa tu arudi poa. Yeah. This is so messed up manze.
Sasa hata shule.
Sasa hizi hata hizi enda shule. Eh? She must first recover for this. Hmm?
Unajua kuna vitu zenye unafanya yenye sio mzuri.
Hmm?
Daktari,
Nilishaamua kukusaidia.
what can we do? Mess imepatikana, there is nothing we can do. But what can we do?
Wewe nitamsaidia.
Mm-hmm.
Na yeye pia nimtakaze vizuri, nimtibu, asishikwe na maneno za dawa. Sister yako, bibi yako ambaye simfuate tena. Na unajua wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Daktari,
Manze.
Unaona? Bila amekuja ameuliza sister yake.
Aliuliza mwenye alimwacha huko ako wapi. Tukamwambia alishaenda. Ndo saa akaanza vurugu.
Hajakuuliza sister yake bila ameenda alikuwa kwaje, hajakuuliza.
Alikasirika tu kusikia sister yake alienda.
Unajua lazima ikasirika juu. Aliona ni kama sister yake sasa kama miti. Hajakuuliza wakina nani walikuwa huku, wamekuleta huku.
Hapana, aliniuliza lakini sasa si alikuwa amekasirika akaanza vurugu.
Baba yako hakuwa?
Alikuja peke yake.
Sasa nikuulize swali. Yaani Eric, hizi mambo zote zimeletwa na wewe. Hata ukweli daktari alisema umeanza kumchokesha. Please, can you be calm? Daktari alikwambia kama si umeamua leo. Daktari alikwambia kuja nikupe surprise. Ulisema ulikuwa umechoka kukaa sijui kwa Airbnb. Umepewa nyumba, hutaki nyumba itengenezwe ndio uishi nyumba yako.
That's why I've apologized. Huh? Doctor, hebu just heal my sister, arudi tu poa.
Sasa sita nilimheal pale, akakuwa poa. Nikamsaidia. Nikamwambia acha tukuje kwa nyumba, tutengeneze nyumba yako ikuwe sawa. Ukakataa.
Daktari unisaidie tu.
Hebu msaidie tu arudi poa daktari.
Unajua wewe pia unafaa kwanza kuongea na brother yako.
Tafadhali.
Brother yako ndio hizi vitu zote.
Wewe uliambiwa ukakataa na nilikuwa nakwambia tu.
Ah, don't worry, daktari atafanya mambo yake.
Ona vitu zimetukuta sasa.
Nani amekufunga hiyo kitu?
Ni vile nilipigia bro, akakuja akanipeleka hosi.
Wamekupea madawa? Okay. Kwani unasikia uchungu?
Aki daktari, please. Hmm? Just do your thing.
Lakini unajua mimi napendanga mtu ambaye nikimwambia kitu
Ameenda wapi huyo mwanamke?
Alitoka tu akaenda.
itengeneze nyumba. Na brother yako ambaye kuwa mtu ambaye anasikiri, kuwa mtu ambaye unasikia maneno.
Alinikata tu mimi nikamsukuma.
Na ameenda wapi?
Alikasirika akatokanisha akaenda nje. Sijui hadi alienda wapi. Mimi akaniacha tu hapo. Nikang'ang'ana ndo nikapigia brother yangu simu.
Hakusema anarudi ama kitu.
Alisema anarudi, this is not over. Alisema haijaisha. Lazima akuje na akikuja haitakuwa rahisi. So mimi nakuomba tu tusaidie.
Mimi siwezi kataa kukusaidia. Hizi vitu mwenye analeta hizi mambo zote ni brother yako. Ili ni mtu mwenye asikii maneno. Unaona? Hataki kunipea time na mimi namfanyia kila kitu vizuri.
So usikize, ona vitu zinatukuta.
Lakini yeye anataka tu kila kitu. Nilimwambia vizuri naenda kuchoka.
Just okay.
Unaona?
Daktari usichoke tafadhali.
Na nilishaamua kuwasaidia.
Usichoke tu.
Mwombe tu arudi tu poa daktari, tafadhali. Nakuomba.
Juu unaona alisema hii haijaisha.
Hmm?
Akikuja tena ukiwa umeenda nipate akuwa ametuma watu waniue. Eh? Hii sio kitu kidogo.
Sasa unaona?
Unaona vile ametufanya.
Najua mimi I thought venye tulishafanyia mambo yote asubuhi hata arudi. Huh?
Si uliambiwa anavaa hii nini?
Nilikwambia nafaa nifanye nini? Nitengeneze nyumba.
Imagine mtu akifanya kitu kama hiyo.
Wewe vile nilitoka hapa, tulitoka kama tulielewana.
Hmm?
Tulimalizana na wewe vizuri vile nilienda.
Oh.
Wewe uliona ni kama niliachana na brother yako. Tuliachana vizuri.
Hakuwa anakusikia.
Alikataa kunisikia, si ndio?
Daktari, I'm really sorry, I'm really sorry about that. Huh? Saizi tunaweza tu fanya tu umrudishe tu akuwe sawa. Tafadhali naomba. Eh?
Sister yako nitamsaidia.
Unasikia aje sasa?
Naumwa tu. Juu aliniumiza.
Unaumwa na kichwa.
Nasikia hadi mkono siwezi inua. Juu vile tu nasikia uchungu tu sana.
Ulishameza dawa?
Nilimeza lakini bado maumivu iko.
Kisa usimeze dawa tena. Sawa. Yes. Takusaidia. Utapona na usimeze dawa.
This is so painful. Na pia na regret kutosikiza daktari. Hmm? Naomba tu daktari tu amponye na tutakase pia hii nyumba. Na pia umemfanya hivi.
Tusaidie tu huyo mwanamke asiwahi rudi.
Daktari, huyu mwanamke unaweza mleta?
Yeah.
Juu akirudi,
Sina nitawaletea. Nitamleta.
alisema itakuwa rahisi akirudi.
Naweza taka pia umlete daktari. Kwa sababu hawezi nifanyia hivi sister yangu.
Nitamleta.
Karibu hata amuue, nilimpata huku ana nini ako chini. Hata hajiwezi hawezi fanya kitu, ndo nikamkimbiza hadi hospitali ndio akatukarudi. Ah, hapana daktari, mlete. Na pia tafadhali tunakuomba.
Mrudishe akuwe sawa saa hii. Ukiweza mleta manake mpya nataka atoke kwa hii nyumba huyo msichana. Hiyo mambo yake ya kuja kuja huku hivi ashazoea, hapana. Hapana daktari.
Nitamleta, lakini kwanza nataka nisaidie huyu kwanza.
Utoke tu.
Nataka nisaidie huyu kwanza apone, akishapona nimlete.
Itakuwa afadhali, itakuwa afadhali daktari.
Nimlete. Yes, nimlete. Lakini hizi vitu wewe ndio unaleta, Eric.
Daktari nisho.
Wewe ndio unajua, wewe ndio bado nakulilia. Wewe ndio unafanya nalilia sana. Weka kazi kuwe rahisi. Unaona, weka kazi kuwe rahisi.
Ndio maana pia nimeomba msamaha.
Daktari msaidie.
Nimeomba msamaha.
Utusaidie tu.
Nitakusaidia.
Ouch.
Nikukata hapo.
Amemfanyia mambo mabaya sana. Nilimpata hapa chini huku.
Sasa Eric, nataka useme hivi. Sasa Eric, nataka kumsaidia. Yes, nitamsaidia asikie vizuri. Nitamsaidia asikie vizuri. Sawa sawa, nimeshauliza mababu, nimeona kama hayuko vibaya vile. Yes, hayuko mbaya vile.
Sasa itakuwaje daktari?
Sasa nataka useme hivi. Sema tu nataka upone kwa saa hii. Nataka upone. Yes, mara saba.
Mara saba.
Sema tu, nataka upone saa hii.
Nataka upone saa hii. Nataka upone saa hii. Nataka upone saa hii. Nataka upone, nataka upone saa hii. Nataka upone saa hii.
Hebu ngoja kidogo.
Oh.
Nikuulize.
Mm.
Vile tumetoka hapa, kuna chakula yote ulikula?
Mm.
Yes, kuna chakula zingine ulipata kwa jikoni yenye ulikula?
Nilipata chakula
Ndio umefunika ukakula.
Mm.
Unajua hiyo chakula ambayo umekula kwa yako.
Mm.
Chakula ulikuwa unataka kuroga nayo na babako. Achukue nyota ya babako.
That's so sad, that's so sad. Sasa itakuwaje daktari sasa?
Sasa nina chakula yenye sister yako alikula yenye alipata kwa jikoni. Ilikuwa chakula ya babako. Ilikuwa inafaa babako kula hiyo chakula achukue nyota yake.
Sasa mbona afanye hivyo? Anachukua nyota hizo, nyota anachukua za nini?
Si ndio natumia?
Sasa zinamsaidia na nini?
Ndio napata nguvu.
Kwa hivyo sasa hiyo mtego ilikuwa imewekewa babangu.
Ilikuwa imewekewa babako.
Lakini huyu sasa ndiye alikula.
Huyu sasa ndiye amekula.
Sasa itakuwaje huyo sasa akimchukulia nyota na bado anarudi shule itakuwaje?
Sasa unajua sasa lazima yeye pia tena nimsaidie. Sasa nikusaidie. Urudi nyota yako.
Mm.
Nataka kutumia nyota yako. Sasa lazima nikusaidie. Nikurudishie nyota na nikutibu.
Ukimrudishia nyota yake itakuwa afadhali. Sasa mtihani wake ataifanyaje?
Nisaidie tu.
Kwa sasa hizi fanya mtihani. Sasa hivi sasa hizi anakaa design ya sister yake. Ulikuwa umeona vile sister yake alikuwa anakaa. Sasa anakaa kama sister yake. No. Sasa hiyo mtego ilikuwa ya babako. Lakini sasa
Sasa itakuwaje daktari sasa?
nitamsaidia. Alafu tafadhali wewe pia acha kupenda vitu sana.
Mm.
Hiyo ndio hiyo kimbelembele yako imefanya uliumia pale.
Mm.
Ilikuwa inafaa unamuonya. Unajua vile mlipata hii nyumba, hamngekuwa na ruhusa ya kwenda kuchukua chakula ambayo ndio mmepata hapa, mtaka kukula. Na mjapika yenyu.
That's why naona mpya nilikuwa naharakisha ndio tufanyie renovation, like nitoe tu kila kitu kwa hii nyumba.
Mm.
Lakini sasa juu ya haya madhara, wacha tu nikuache ufanye kazi yako.
Unajua wewe unapeleka vitu mbio.
Ndio nimetulia daktari, nataka sasa ufanye kazi yako, nikusikize sasa.
Wewe ndio unapeleka vitu mbio.
Niko tayari kusikiza chochote kenye utaka tufanye, tutafanya hivyo.
Unajua mababu, unajua itafika wakati yenye mababu atakataa nisikusaidie. Na sitakusaidia mababu akikataa.
Na ndio kwa maana nimeomba msamaha daktari.
Mababu akikataa nisikusaidia, sitakusaidia. Unaona?
Sasa nataka useme vile nilikwambia. Sema nataka upone saa hii mara 7.
Mara 7.
Yes, unasema mara 7. Nataka upone saa hii mara 7. Yes.
Nataka upone saa hii. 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 Nataka upone saa hii.
Umesikiaje? Ni uchungu?
Uchungu kidogo.
Ni uchungu? Sawa, tulia tu. Dakika kama 30 hivi utakuwa uko sawa. Moja tu atulie, dakika kama 30 atakuwa uko sawa. Sasa tulie tu. Atakuwa sawa. After 30 minutes atakuwa sasa ako sawa. Arigiding.
Hey, mkono ina niko sawa, mkono ina hey.
Unasikiaje?
You feeling good?
Mkono ina hadi kichwa. Kichwa imeacha kuuma.
Wacha kuuma.
Hadi mkono ina move sahi.
Hebu simama ukae.
Hebu simama ndio tuone kama uko sawa.
Kichwa imeacha kuuma. Hadi mkono sahi ina move.
Acha tu kidogo.
Kwa hivyo sasa hizi uko sawa daktari?
Ako sawa. Ako sawa, ako sawa.
That's good, that's good, that's good.
Ako sawa. Ako sawa.
Sasa from here what's our next step sasa daktari? Kwa sababu huyo mwanamke namuogopa. Anaweza rudi sasa mara ya mwisho akuja saa atamuua.
Hasa muuaji mwanamke nitamleta hapa.
Naweza taka saa pia umtakase arudi sawa sasa akue pia ako sawa.
Yeah, yeye anakuwa sawa. Yeye anakuwa sawa, akishakuwa sawa analeta mwanamke hapa. Yes, analeta namleta tu hapa hapa.
Naweza taka umlete.
Yes.
Naweza taka umlete sasa. So kidogo tu kidogo angemuua sasa.
Yeah, angemuoa.
Nataka pia nyumba uitakase huyo mwanamke asirudi hapa.
Asiwahi rudi.
Nataka atoke.
Hebu simama, simama, simama. Simama wewe.
Hebu simama tuone.
Fanya mkono hivi. Iko sawa.
Niko sawa.
Kichwa, ufanya kichwa hivi.
Niko sawa.
Nice one, nice one, nice one. Sasa daktari unaona sasa tutafanya nini ingine?
Sawa, kaa chini.
Sasa saa hii.
Sasa kwa saizi na kutengeneza, hakuna tena kitu itawahi kukufuata ambaye ya uchawi kutoka leo.
Asante.
Hakuna kitu itawahi kukufuata tena. Na kutoka saa hii nimekurudishia nyota yako.
Asante daktari.
Uko na nyota yako kutoka saa hii. Arigiding.
That's good daktari, that's good.
Yes, unasemaje sasa?
Kwa hivyo sasa hii sasa iko sawa sasa.
Sasa iko sawa.
Hiyo ni nashukuru sana daktari.
Asante.
Na pia nyumba pia naweza taka uitakase daktari. Wewe mwanamke asirudi huku, naweza taka sasa utakase hii nyumba.
Sirudi.
Sasa nataka nilete huyu msichana.
Mlete, mimi kwanza nina hasira na yeye sana. Mlete.
Sasa unasikia vizuri?
Sasa niko vizuri daktari, asante.
Uko sawa? Sasa ungependa nikuletee sasa huyo mwenye alifanya mambo?
Mlete tu.
Nimlete tu.
Mlete, mlete.